Hakuna dhambi kidogo. Dhambi ni dhambi tu, ikiwa kidogo, ikiwa nyingi ni dhambi. Dhambi ni kama mavi.
Amen.
Mavi, kuna mavi ya kidogo? Hebu mtu anywe mavi kidogo. Kama kuna mtu atakaa na wewe hapa. Si kizambi kidogo, kunywa kidogo. Si kunywa kidogo, hamna shida, kunywa kidogo. Kuna dhambi kidogo? Mavi ni mavi tu. Yawe ya mzungu, yawe ya Mwarabu, yawe ya Mchina, mavi ni mavi, mtu akinyakanya. Naongea lugha ngumu, usishangae mtu, si kwani wewe unyaji? Sasa unashangaa nini?
Amen.
Maana tunashangaana kama vile hatujai kwenda. Kwani huku kuna kazi gani? Mungu ameweka ili twende. Akili inakwambia nenda sasa hivi umekula vimetosha, katoe kamwage. Hiyo ni kanuni ya kimungu ameweka kwa mwanadamu. No wonders, no surprise. Hiyo iko automatic, avoidable. Hiyo iko kama ilivyo. Kwa dhambi ni kama mavi.
Amen.
Hakuna mavi kidogo. Kunywa kidogo onja uelewe, hakuna. Huo ni mlango wa kupeleka watu jehanamu. Hilo ni sehemu ya kupeleka watu jehanamu. Na hilo inapeleka baba yao ni Ibilisi, mwana wa kusheta. Shetani aliyolaaniwa. Maana sasa hivi inabidi tuseme hii ni madhabahu ya usema kweli.
Amen.
Madhabahu ya wasema kweli ni hii hapa Sinai.
Hii hapa.
Kwa tunasema maana watu wamechanganyikiwa. Kama umepanda basi la aina hiyo unanisikia, hebu shuka mara moja. Liko basi la waenda mbinguni, liko basi ambao hawaonji, liko basi ambao wamejikana, liko basi ambao sio wazinzi, liko basi ambao haijabeba walevi, liko dhambi haijabeba wachawi. Kamoni, sikiliza, ni watu wamekaa ndani ya Yesu. Na kama umepanda basi hili bado ni kalozi, tupa nje. Bado umepanda basi hili kazizi, piga kushoto. Usafiri na uzinzi.
Amina.
Ndio maana kuwa mkali. Yaani kizinzi yaani unatuchafulia issue. Yaani umeokoka, unasema nimeokoka. Bado umeokoka. Yaani nimetamani wangeruhusu viboko ningetandika kile kimoja mpaka akili kae sawa. Unatuchafulia mpango. Unaingilia wewe unatuharibia imani bwana. Walokole ni watu waliojikana. Ni walokole sio wazinzi. Walisikie duniani, mlokole yoyote duniani sio mzinzi, sio mlevi, sio hana nyumba ndogo, anarizika na nyumba moja tu. Yeye nyumba yake ni moja. Mlokole aliokoka popote duniani, yeye sio mzinzi wala sio mchawi. Ukimwona huyo huyo ni regesha, geresha, geresha. Hilo ni geresha mwanangu, hilo ni geresha alifai, hilo ni geresha kanyanga. Mlokole hatukani. Mlokole anamsengenyaji. Huyo piga nje kanyanga hilo, kanyaboya. Anasengenya mwenzake, wewe umeshakufa, umefariki, tutakuzika asubuhi. Hasengenyi mlokole. Anapenda wote, anapenda ndugu zake, anapenda waliomzunguka, anapenda jamii yake, anapenda watu wake, anawapenda wote, maana amembeba Kristo, yuko ndani yake, yeye ndani yake, yote anamuomba, anamuita Bwana, yeye aliyomuokoa, maana alikubali kuitwa, akaitika, akabeba msalaba, akamfuata Mwokozi. Sasa kusengenya kunatoka wapi? Chuki za nini? Katikati ya waamini ya nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa waliookoka hawana makolokolo. Issue leo tuleta hapa ni tukutane na Yesu tusepe. Kama umepata mchumba hapo hapo utajua. Kilichotuleta ni tukutane na nani? Mchumba, hiyo ni issue nyingine. Mimi nimekuja kukutana na Yesu hapa. Kwa hiyo hakikisha ukitoka hapo unatoka na Yesu. Kama ukipata bahati zari sawa, hiyo ni bahati yako. Lakini agenda kubwa ya walokole iliyokusanya ni kukutana na Bwana wao, ni kukutana na Mwokozi wao, ni kukutana na Yesu mfufuka, ni kukutana na jemedari, ni kukutana na mwamba wa miamba, simba wa kabila la Yuda. Yeye akiunguruma vyote vinatetemeka, magonjwa yanaachia, vitu vinaachia, mambo yanaondoka, utasa unaondoka, watu wanakamata mimba ovyo ovyo. Huyo ndio Yesu, mtegemee yeye.